Ikiwa maneno mengi yamesemwa na kila mtu anasema la kwake kuhusiana na mapenzi ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini kwa upande mwingine mashabiki wengi wamepokea mapenzi hayo au kapo hiyo kama ni kapo ya kuigwa. Hata mashabiki zao wengi wamekuwa wakiunga mkono kile kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Tunafahamu hata lile tukio la Harmonize kumvalisha pete Kajala, asilimia kubwa ya mashabiki wa Harmonize hawakutegemea kama Kajala atarudi. Watu wengine walikuwa wanajua ni drama tu au ni kutafuta kiki na vitu vingine, lakini kile ambacho nakwambia huenda ukawa sio kabisa vile ambavyo wanafikiria. Wawili hawa kuachana inaweza ikawa sio kabisa, kwani kupitia kwenye Insta story ya huyu wa kuitwa Kajala ameweka ujumbe hapa, na ujumbe huo unaonyesha ni jinsi gani panapokucha basi mapenzi yao yanazidi. Kwa hiyo kama watu wanawaongelea vibaya hivi, basi wajue kuwa wanaongeza chumvi tu ili chakula kizidi kuwa kitamu. Huyu wa kuitwa Kajala kwenye Insta story yake ameshare video ikimwonyesha Harmonize hapa wakiwa sehemu moja kama klabu hivi, na hii inaonekana ni Dubai kwa sababu tunafahamu wawili hao, na pia kuna story tulikuwekea kwamba Kajala na Harmonize wameonekana huko Dubai wakiendelea kula bata na vitu vingine kama hivyo baada ya kutoka Doha kwenye show huko Qatar. Sasa kile ambacho amekiandika huyu akita Kajala ameandika "Nishike mkono kuyapita kipenda roho yangu", yani anamaanisha yani huyu Harmonize hamshike mkono Kajala kwani ni kipenda roho wake, na maana Kajala anampenda sana Harmonize. Sasa yale maneno ambayo anaendelea kusemwa kwenye mitandao kuhusu wawili hawa huenda yakakosa kabisa nafasi, kwani kila siku ukipita kwenye mitandao yao hawa mapenzi yanazidi kushamiri kinoma noma. Bwana, hii ni Msasa Media na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Chao.